Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Mama Khadija. Mama Khadija, tumemwona fujo zake bwana alizozifanya, vitu vyake vya hatari sana amevionyesha siku ya leo. Kumkaba Mama Salama tunai kama ni jambo moja, lakini leo Mama Salama katulizwa kipape. Mama Khadija,
Nimemtuliza pale. Lakini mtangazaji, wewe ulikuwa unioni?
Nilikuwa nakuona mbabe.
Nilikuwa na wasiwasi pale vile anapofunga mlango nikasema ehe, ananibadilikia, ndio nikajifanya unafungia mlango paka. Kumbe nilikuwa naogopa pale. Nikasema unafungia mlango paka, unampiga paka alafu anakurudia anakubadilikia. Ndio ilikuwa balaa lilotokea pale bwana. Pale nilikuwa nahofia, si akana yeye akacherukwa pale, kama anacherukwa kidogo, nilifanya namtuliza. Nikasema dawa yake moja tu huyu. Kionyesha gongo anatulia. Ndio nikasema dawa yake. Nikimuonyesha mikono ile mikunjo mikunjo nitamtia mingumi, anatulia tu. Nikasema nimempata.
Ina maana Mama Khadija ubabe wote huna nguvu.
Nguvu ninazo, sina tumia silaha. Kama ile gongo angeniletea mbwembwe, ningemkata nalo. Mimi ningetaka ugaigai. Piga moja tu la pua moja tu kisi ile pua yake ndefu ingezidi, ingetoka nundu tu.
We bila gongo uwezi.
So gongo tu, ingechukua vifaa vya aina yoyote tu ningeanza kumrushia mimi.
Ngumi hivi hivi.
Mimi bwana, maandazi ya Mungu. Nikiona nimeshindwa, maandazi ya Mungu bwana. Nayarusha alafu ninavyolenga sasa. Kama sniper. Hii na we mimi nikipigana. Nikiona sasa nimeshamshindwa. Nikisema hapa ni mng'ate, ataniletea ugaigai, namvutia ile seti yenye supu ile. Nakamata. Niking'ata hivi, we nikikung'ata mimi. Hey. Nyama natupa chini.
Yo baba yako unapiga ngumi.
Ngumi napiga sasa sometime katika ugomvi. Utapigana ngumi afu utaenda utachoka. Nishia kupigana nikachoka, nikawa naangaliana na mtu hivi. Afu watu hatugombelezewi.
Unaangalianaje?
Mpaka natamani kwamba jamani, kwani hamuoni nataka nipigwe? Nisaidieni. Natamani kusema hivyo lakini nikisema hapa nikisema niwaambie. Huyu nipigana naye ataniona mimi nishapungukiwa hapa.
Unaangalia afu hawataki nao kuamlia.
Nakaza unaema ile.
Vipi amwamlie bwana?
Sogea, umesogea sasa. Hey, asikwambie siku nilipigana sogea mpaka nikichukua kitu inarusha. Siwezi.
Sasa unashinda kwambia nyinyi acheni ujinga, na maana mtaka tuumizane.
Unaambia nani? Anakuambia hapa mtu mbili, mtu bei hizo, atugombalea wala nini? Tushapelekwa chaka kwa afu tumewekwa mtu mbili hapo tupigane. Asikwambie mtu. Mnapigana mpaka mnaangaliana kama mapaka. Sasa uniachie. Sema mkiongozi, si nini, afu mnashikana tena. Mnangige sana nguvu zishaisha, mnashikana hivi mnakumbatiana tu, yani hata ngumi hazitoki. Ila ukiachiwa hapo hayo maneno yanakutoka. Takupasua siku nyingine usinizoee tena. Lakini pale uko ushaona jasho la pua linatoka. Tangazaji acha, balaa nakutana nalo. Mimi nakutana na mabalaa mengi. Mabalaa ya kukimbizwa, ile unakimbizwa afu kishikwa tish. Tulia na tulia. Ile nini naikota mawe. Yaani silaha yangu kubwa nikiokota mawe, awe kimbia. Yaani nakupasua.
Ila
Sirudishi nyuma. Kwa nini rudishe nyuma na mwatafia nini?
sehemu ikiwa haina mawe.
Ndo ninapotulia hapo, naomba msamaha hapo. Tanzania sio mimi.
Sasa unaomba msamaha ubabe ule maana yake unakufa au unaombaje msamaha?
Kuna siku hiyo enzi hizo za vigodoro hivyo mtangazaji bwana. Niko kwenye kigodoro mwenyewe sianda etini. Najikuta ile cheza muziki vigodoro vya usiku sio mchana. Kakutana na zamani ilikuwa sio panya road, ilikuwa ni si ndo wauni wale sijui nini. Oya dogo, niliwatania bwana, wanaogelea Msimbazi. Yaani watu wenyewe wanaogelea Msimbazi, afu wanajificha wakija mtaani kwetu wanatuletea utawala. Sisi nimewachokoza. Usiku akanikuta kwenye kigodoro. Bwana nilishikiwa konzi hivi. Si mfupi? Mimi nasemea mimi mfupi bwana. Kwa ufupi mimi mfupi. Ndio maana nikaitwa Baby Aramba enzi hizo bwana. Mimi mfupi. Bwana nikawekewa konzi hivi. Oya rukia konzi, ushe kurukia konzi lako mwenye ko. Ko. Imetosha kaka. Bado kila mtu anaweka mkono wake. Sasa mwingine ukiruka hivi anakukandamiza ki. Yaani hiyo siku sisahau kwenye maisha yangu.
Style hiyo inaitwaje?
Rukia konzi hiyo.
Mbona inaonekana kama style fulani ya kibabe tamu sana hiyo.
Hiyo inaitwa rukia konzi. Sikwambii. Ndio sikwambii, so nilirukia makonzi hayo.
Mikonzi dabo dabo, kila mtu anaweka afu mwingine sasa yeye mikonzi yake akiweka mikono yao mikubwa hivi. Ukirukia ki anakuwa anaweza ki. Sasa nikasema hapa sikubali. Nikaenda nami kumtafuta mbabe. Wao silikuwa nao wadogo wadogo, nikaenda kumtafuta mbabe. Kuna mjomba huyo mmoja anaitwa Chidi Mamba, Chidi Mamba huyo. Aongei sana. Nikaenda, oya brother, wamenipiga sana. Oya tulia. Sikia msema nini? Chukua jiwe. Mimi ndo maana ndo silaha yangu kubwa ni jiwe. Na pale Masalama nimeshika ule mgongo, yani nilikuwa nataka nimtandike nao wa uso, yani nimpige minundu mtoboko. Ushakutana na minundu mtoboko, ndio nilikuwa nataka nimtoe Masalama. Chukua ile mijiwe sasa, nikafika pale. Wakapangwa, wameshikwa wote kama wametekwa, wamesimamishwa. Nani na nani amekupiga wote? Oya chukua jiwe, kila mmoja vunjia jiwe kichwani. Shika jiwe na pa babua. Tunaambia usirudie tena kunichokoza, afu mbabe mimi saizi. Nikakongota wote. Wakiniona njiani, unajikuta ile baby alamba, unajikuta unatamba wewe. Mchokozeni, nikamwambia yule jamaa si akaenda huko sijui akafanya nini, akapigwa akafa. Utawala ulishia hapo. Sitembei mtaani. Sitembei, nitembe naanzaje? Nikasema ndio nikahamiaga zangu huko Mwanalumango kukutana na Khadija.
Kinyonge.
Nikakutana mateso makubwa sana. Ndio maana Masalama nikamwambia leo nakukazia, yani nimemkazia yule mama na umbea wake na akafikisha salamu kwa mtumishi. Najua tu ataenda kutrendisha Khadija ubabe wake wote, kumbe anamtaka mchungaji. Ndio namtaka mchungaji. Mimi mchungaji mimi nimemuelewa. Osam hataki kunielewa. Osam mimi namudu. Mchungaji sasa yule nikimfuata, waumini wanaleta, yani wanaleta umbea.
Mdomo mwingi.
Mdomo mwingi wanakuja, wanaifanya wananikemea sijui namna gani, mimi naangalia. Naachana naye. Ndio maana nikamtuma yeye, Yesu ndo kasababisha mpaka mchungaji mimi aniache, kwa sababu tulikuwa tunakula na kondoo na mchungaji wake. Mchungaji atachungaje kondoo bila kumla, kula nyama? Hata ikitokea Pasaka asile nyama, ni kitu hakiwezekani, lazima ale nyama.
Mtu anakula shambani kwake.
Mtu anakula shambani kwake. Kwa hiyo sisi tunakulana kidogo kidogo kuibiana. Sasa yule mama alikuwa mpaka anapanda juu ya miti. Nataka nimuone tu mchungaji akija akiingia nipate ushahidi. Sasa siku ile ndo kaleteni nyinyi, kanizalilisha paka mtumishi hanitaki.
Anaonekana Mama Salama naye anapiga. Lakini pale mbona muda fulani ulikuwa unaruka kabisa, unasema unaruka vichwa vya romance, vichwa vya romance asingeogopa.
Anaviogopa, si kashatrendishiwa. Kashatrendishiwa kwamba Mama Khadija siku hizi wa moto moto. Mama Khadija siku hizi ana vichwa vya romance. Sitaki ugaigai. Na zile nywele zake zile. Kama ngapaka vumbi.
Na kwa nini ukamuita sasa pembeni, muongelee pembeni?
Yule akiwa na watu ndio analeta shobo. Mtangazaji, yule akiwa na watu wamekaa hivi, vile ukimwongelesha ndo atakujibu mijibu ya kupanuka. Kwani kitu gani? Atanichamba.
Anacheka.
Anacheka. Ndo nikamwita mbichi.
Unalo.
Akajua sasa hapo hapa sasa Khadija sasa hivi, sasa anajua sasa hivi mimi napiga kitu. Natumia kitu. Kwa hiyo kitu anakijua madhara yake. Ukipiga kitu, ukishika silaha hairudi nyuma.
Kichereweshi. Rudi.
Ila mimi nimekivuta kinizamu. Nimesema sifanye madhara aina yoyote, nikaa na kizungusho hivi. Leo tana na Masalama. Alafu nakipiga kama busu. Alafu nakirudisha tena. Huko natoa moshi kama waudi. Nikikutana naye niongee naye kistaarabu, anipelekee salamu kwa mtumishi.
Vipi pale angekuchenchia kwa mfano afu akasema njoo sasa adinde na yeye.
Ningemla migongo yule, ningempiga migaucho. Ushakutana na migaucho? Migoti ni ka ka. Yaani ningempiga migaucho ya miguu yule. Alafu ningetoka hapo nachechemea mwenyewe yani.
Kwa nini?
Hii migaucho. Chukua kichwa chake.
Tumekoma sana kimasalama.
Masalama kakomaa. Ile bicho lake sinaona kaa nazi lile. Yaani ndio maana yani hata huyo Salama akija kuzaa mtoto, likichanganyikana ile bonnet la mume wake huyo Juma na huyo mama yake.
Itakuwa hatari tu.
Ni tofari. So bichwa, ni tofari. Lina mapembe. Maana familia yake na Juma hao na mandonga. Kiachilia mbali huyo mama mtu, huyo baba mtu ndio anabichwa kama container, huyo Juma ndio kama boneti, huyo Latifa kama tofari au jiwe. Ushakutana na jiwe kuu ndio lile bichwa la Latifa.
Jiwe kula pembeni.
Na kama kichuguu.
Mama Salama alikuwa yeye anasemaje wakati unamleta? Mbona alikuwa analeta ubabe ubabe ghafla kapoa? Au alikuwa anajua nini unachomuitia?
Yes, alijua labda nataka nimpe umbea. Yusi anapanuka na umbea. Akajua namshobokea labda nimpe umbea. Kumbe simpe hata umbea. Nilikuwa namcharazia mambo yangu, yani namwambia mambo yangu nishachoka kutrendishiwa. Sasa wewe ndio unaniharibia kila siku. Sasa hivi utaenda kunitengenezea.
Na unavyoona ataenda.
Anaenda yule. Kwa sababu nitakuwa ninapita nyumbani kwake napiga ruti, narusha mijio huko juu ya bati mpaka atanijua mimi nani.
Ina maana unaweza kumkamata tena?
Namkamata mbona yule? Yule asipopeka ujumbe. Mbona mtia mbaroni yule? Yaani safari hii sasa namteka, yani nitakavyomteka hatoamini. Masalama hutoamini nikikuteka.
Kwa nini hujapiga hata kichwa kimoja pale? Yaani mimi nilikuwa nasubiria nione tu kichwa.
Mtangazaji unauchonganishi lakini. Oho, hasa ningempiga vichwa pale ningeumia hata mimi mwenyewe. Vichwa vya Roma sinapiga ila vinaumizana.
Yaani kumbe na wewe huwa unaumia.
Hii kwani vichwa vya Roma sio naye umii? Lazima umie. Afu kichwa. Ukiwa nalipoteza kumpiga mtu kichwa, usimpige humu. Kichwa mpige hii. Unajua pua, mwambie utaangukia pua. Pua ina maumivu. Hey! Pua ina maumivu mtangazaji. Ukiangukia pua mbaya sana hiyo.
Ndio maana hata watu mtu anafanya biashara anakuambia bwana angalia usije ukaangukia pua.
Pua inauma. Wanasema sikio linauma lakini pua mtangazaji. Chana na pua. Ndio maana hata Wahindi wale wa nini Waturuki pua zao hizi wanaogopa kupata mafua. Pua ina maumivu.
Hata kama wakiwa wanadeki wanafagia.
Ina maumivu pua.
Au ndio maana wanatafuta wafanyakazi.
Na ndio maana tutafuta wale wafanyakazi wanawaibia chenchi. Chenchi wanaiba. Wewe unampa 10,000 unataka mkate. Mkate 10,000. Hamna chenchi.
Unajipangaje sasa? Sije Mama Salama karudi tena hata Jumanne ghafla tu huyu hapa.
Najipanga na hiyo Jumanne kupata majibu mazuri. Ila kama nitachungulia kwenye darubini bwana hayo majibu. Jumanne nitakaa nayo mbali sana kwa sababu Jumanne nayo inasemekana ni siku mbaya, siku ya hatari. Haifai kwa matumizi ya binadamu. Naisubiria hiyo siku.
Sisi bwana ambacho tunakuwa tuna wasiwasi na wewe Mama Khadija ni kwa sababu tayari ulikuwa mchawi, tena ukaokoka. Ghafla tena saizi umekuwa mbabe mbabe. Sisi tunakuwa tuna wasiwasi hali yako kabisa wewe ni ipi? Tuseme tabia yako kabisa wewe ni ipi? Uchawi au vitu gani?
Uchawi kipindi kile kwa sababu ya mambo yangu binafsi niliingia kwenye uchawi kwa sababu ya huyo huyo Salama. Salama alisababisha mimi na mwanangu tufanye ushirikina ambao mzito uliopitiliza. Sasa unaenda uchawi nao unazidiana. Sijui wenyewe wakaenda huko kunaitwaje Sumbawanga huko. Ndio maana wakatuzidi sasa hivi hatuna hata chati. Na mimi mwenyewe sasa hivi napambana. Yaani napambana kinguvu. Yaani chembe kidevu lazima ukae.
Mambo ya kichawi.
Nimeweka pembeni uchawi utakaa unasubiria siku. Maana umelituma lijini, limeenda lile lijini, alifanyi kazi. Labda kazi imeharibika, unatumia gharama hela. Lakini ukitumia ubabe, unatumia nguvu zako.
Okay, tunapoelekea mwishoni labda kwa nini hasa na Mama Salama na wewe mnakuwaga hampatani patani hivi? Wewe na Mama Salama nini kikubwa hasa kinachowagombanisha?
Masalama kikubwa yeye ni mbea, alafu yeye ananifuatilia sana mimi mambo yangu. Yaani mimi hataki niwe na uhuru na mambo yangu, nisiwe na mpenzi. Yaani siku hizi ni mbea wa kupitiliza afu mchawi mchawi sana. Yaani mpaka apate ule uchawi uchawi wa kuniniliu, wa kusaidia saidia watu. Ananisumbua sana kwenye mingo zangu. Kashaniroga sana.
Anasemaje?
Ananiroga. Yaani siku hizi yani hata mambo yangu nikiyafanya bora nivute kitu. Ukivuta kitu hata majini yakusogelei. Piga kitu sana. Silali bila kupata kitu.
Okay, unamwambiaje Mama Salama? Mama Salama anaonekana ni muda mrefu amekuwa akikufuatilia sana maisha yako.
Masalama, ujumbe wangu naomba ufikishe. Usipofikisha nakuteka. Yaani nakuteka.
Kimteka afa kuchinchie sio?
Sasa hivi nitakuwa na jeshi. Jeshi. Namteka. Sitaki ugaigai.
Unakiteka unakikamata.
Nakiteka nakikamata na kiua. Hawa panya wamezidi jamani mtangazaji.
Sinasikia unawaga sana panya wewe.
Naona kama mkia wake kanisogezea. Naua panya mimi, umpanya nyumbani kwangu? Nawaua wa kutosha.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Mama Khadija. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakutumia. Asante.